La Mzize, alafu kuna goli muhimu na kubwa. Lile la Azizi linaweza lisiwe zuri kama la Mzize, lakini ni kubwa na muhimu kuliko la Mzize.
Mzize.
Au wewe hujui?
Of course sawa, kwa sababu ndio imewapa chachu ya kwenda kuja kumaliza mchezo kwa Mkapa.
Goli la pekee limewapa alama tatu. Mbona unazunguka sana?
Watu sasa hivi wana target hapo mwisho wa perform ili waweze
Wewe na akili yako na wale ambao hawataki kukubali kwamba huu ni mpira wa miguu ndio walikuwa wanawaza hilo. Lakini ukiuwaza mpira wa miguu, ukaufikiria vizuri mpira wa miguu, soka sio hadithi, soka ni uhalisia. Ndio maana tunasemaga mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Yaani atakayejituma, mwenye uwezo anaivuta hiyo bahati. Tunaosemaga ana bahati yule. Kwa leo hii nijidanganye mimi Simba, Yanga au Azam anaweza kumbahatisha Man City. Ndio mnachonituma hapa. Ndio tunavyoishi sisi. Kwamba nataka Yanga imfunge Man City, nataka Simba imfunge Man City. Yes, wana uwezo huo. Tunarudi sasa kwenye vigezo vya soka. Wana thamani hiyo, wana uhitaji kuliko Man City. Yaani wewe unahisi mshabiki wa Yanga, Simba au Azam ana nia njema zaidi kutaka eti kushinda mechi ya Man City kuliko mshabiki wa Man City atakavyoumia akifungwa na hizi timu, hata zitengeneze combine. Hapo umeelewa? Ndio pale unapata neno uhalisia, realistic. Yaani haikwepeki kwamba lazima Simba au Yanga wawe katika ngazi fulani waweze kukipata hiki. Yanga alitumia siku 365 kutoka kwenye raha kuingia kwenye machungu. Mwaka 2023 Novemba 5, Yanga alikuwa na fomu moja ya ajabu sana. Alama 3 dhidi ya Azam FC, hat-trick ya Aziz Ki. Unakumbuka dhidi ya Azam 3-2.
Yeah.
Matokeo mazuri sana dhidi ya KMC. Matokeo bora sana dhidi ya Simba Novemba 5. Umeelewa vizuri? Lakini mwaka baadaye Yanga inafungwa 3-1 na Tabora United, 1-0 dhidi ya Azam, 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Moja Tabora United. Yes, Azam tena ikiwa nyumbani.
Siku 365 mwaka baadaye, benchi la ufundi lote lililokuwa likiwapa raha wana Yanga liliondoshwa. Wanaita quick reaction. Quick reaction. Hongera kwa uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika kupitia muhandisi rais wao wa Yanga Engineer Hersi Said. Mimi namuita muhandisi kwa sababu ni Kiswahili fasaha badala ya engineer.
Engineer.
Kwa kwangu mimi naamini hongera hizi kwanza ziende benchi, amini kwa uongozi. Pili, dhamana aliyoipokea Ramovic ya kuamini kwamba hapa walipita makocha bora Afrika, si Nabi si Gamondi, kwa profile zao Afrika zilishakuwa kubwa pale Yanga kuliko Ramovic. Hapa nianze tena.
Tuendelee.
Ramovic hajawahi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kocha bora 10 bora Afrika. Nabi kafanya hivyo. Ramovic hajawahi kuwa bora kwenye ligi yoyote ya Afrika. Gamondi kawa Yanga. Achana na huko Mazembe nani Mamelodi Sundowns alipopita huko. Hapa tu kwa mwaka huo na nusu sijui miwili alokaa Yanga, kapata mafanikio makubwa. Kabeba ngao, kabeba ligi, kabeba FA, kaifikisha robo finali Dar es Salaam Yanga Afrika. We good. So alilijua hilo, akalivaa hilo, na nyota waliokuwepo pale ni nyota ambao wamepita vipindi vitatu vya mafanikio vya Yanga. Kipindi cha Nabi, sawa, kutoka anavyoitoa kuitengeneza na kuishape kuwa Yanga yenye ushindani, kuja kwa Gamondi aliyefanya kuwa Yanga bora. Kuna Yanga iliyotengenezwa kuwa ya kiushindani, kuweza kupambana na yoyote, ujasiri na uhodari na umahiri ya Nabi. Alafu Gamondi kwa muda mchache akaifanya Yanga kuaminisha kuwa Yanga bora. Ndio maana ilikuwa ni ngumu watu kuamini, lakini kumsahau Nabi, ila ilikuwa ni ngumu kuamini kwamba Gamondi angeweza kusahaulika wamchukue Ramovic, hata mashabiki na baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini kwa sababu alichaguliwa na wanachama, rais wa Yanga aliaminisha kwamba huyu amefika hapa baa ya mwisho, let him go. Kaletwa Ramovic Ame struggle 1 2 3. Sasa hivi hatukumbuki tena. Mwezi mmoja uliopita Yanga walikuwa wanalia hapa. Tushasahau. Yanga anampiga yoyote saa yoyote. Kweli sio kweli?
Kweli kweli.
Saa hii tunaanza kukumbuka tena, hivi Hamisa anaongelewa tena mitandaoni, Hamisa Mobetto.
Hatumsikii.
Guys, Watanzania mmesahau. Aziz Ki afai, Hamisa lele lele. Hatumzungumzia Hamisa tena. Tu. Tumesahau kabisa.
Umesahau?
Hamisa Mobetto mumzungumzii. Kweli Watanzania kiboko. Huyu hapa huyu Azizi Stefan Ki. Kipaji anacho, uwezo anao. Watu wana Yanga walikuwa
Lilia.
wakililia zawadi waliopewa na Mwenyezi Mungu. Kuwa na mchezaji kama Aziz Ki, nisikize orodha yangu nahitaji hii.
Sawa.
Fernandez Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma, Mohamed Hussein Tshabalala, Diarra, Faisal Salum Feitoto, Gibril Sillah, kuwa na mtu kama Bitegeko, sijui si ndio eh?
Yeah.
Hizi ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lazima useme asante. Kwa hiyo usipoona kile kitu lazima uumie. Kwa hiyo wana Yanga ni ile wanasema there is a thin line between love and hate. Kuna mstari mwembamba sana kati ya chuki na upendo. Mwanamke ambaye ulimpenda sana afu akakuumiza, utamchukia sana. Au yule rafiki wako close yule akakuzingua akakuletea snitching, unamchukia sana kwa sababu unaamini atakuwa ametoa siri zako nyingi sana. Ndicho ambacho wana Yanga walikuwa kutoka MVP, best midfielder, top scorer mpaka kalegea. Yaani mtepwe tepwe, katepeta hau.
Karegea.
Umeelewa eh? Ndio hiyo ilikuwa inawaumiza. Wakaangalia wapi wamalize hasira zao, Hamisa Mobetto. Watu wakawa wanacharaza wanavyo.
Unatuharibia mchezaji.
Of course. So ilikuwa ni haki yao and now si hao wanamfurahia. Imeisha ile.
Young Africans jana wameshinda ushindi wa goli moja, goli ambalo limetokana na Aziz Ki, lakini bado ana kibarua kizito kuweza kulimaliza kundi na kuweza kwenda hatua inayofuata ya robo finali. Pengine kitu gani ambacho kwa sasa inabidi wakizingatie zaidi kuhakikisha mechi ya Stadio Benjamin Mkapa wanaweza kushinda?
Advantage walionayo ni home ground. Advantage ya pili, au mashabiki sasa wa Yanga waache ushabiki maandazi wakajazane uwanjani. Yule Aziz Ki wao walikuwa wanamuhitaji amerejea. Diarra wao amerejea. Pacome yule pale. Mzize waliokuwa wakimfukuzaga asicheze yule pale, sasa hivi wanamuimba wanavyoweza. Nimetaja majina yote kina Benzema nani.
Sasa hivi wamemsahau Dube bana.
Umeelewa? Boka akajitoa, kaacha msiba baba yake mzazi ili kuwatumikia wananchi. Kwani kibabage ya kuwepo?
Kitu kizito sana.
Umeelewa vizuri eh? Lakini ameenda kuitumikia wananchi na walikaa kimya Yanga. Wakasubiri wamalize lao. Kwanza ule wanamume ule. Na ile ndio sifa ya Wakongo. Wakongo ni washindani sana. Record tunayo hapa Bongo. Bangala msimu wake wa kwanza alikuwa MVP 2021. Fiston Kalala Mayele top scorer akachafua mpaka Afrika na sasa hivi hayupo. Tumeona Jumaa Shabani uwezo wake. Tumeona Tuisila Kisinda alifanya beki fulani hapa apimwe umri. Umeelewa? Rekodi zipo.
Kina Inonga.
Wakongo wamefanya mengi. Enoch Inonga Baka aliyoyafanya tunayajua. Ni untouchable beki, yani habari nyingine. Amepita hapa nyumbani Papi Nonda Shabani miaka ya 90 mwishoni. Huyu ameenda kuwa mchezaji wa Kiafrika anayelipwa pesa nyingi zaidi Ufaransa. Papi Nonda Shaban alipita Yanga na Yanga alikuwa anakaa bench, anacheza Mohamed Hussein Machinga. Hapa nimeeleweka? Nonda Shabani alienda Afrika, South, Ufaransa, akaenda kuwa Mwafrika anayelipwa pesa nyingi kwenye ligi 1.
Zaidi.
Kwa tunajua jitihada za Wakongo, uwezo wao na kujituma kwao. Sio kama nimeeleweka. Tonombe Mukoko hapa tumemuona. Sawa eh? Tishishi mbibala lake tuliliona. Wakongo wameyafanya mengi. Makambo yule pale karudi upya. Yuko Tabora, si ndio eh? Tabora United Makambo eh? Anajaza tu kama kawaida. So Wakongo wana namba nzuri hapa kwetu. Wana rekodi nzuri hapa kwetu. So Boka apewe sifa kweli kweli. Wanayanga walikumbuke hilo katika historia yao. Sasa kile kitu kikareflect, kikari Kikareflect uhalisia. Leo ni tarehe 12. No.
13.
Sorry, 13. We had more than 5 days. 5 days kwa dakika 60 kwa kila lisaa, si ndivyo? Mwananchi, tafuta fedha. Najua mzunguko hautavuka 5,000. Kama kweli mnaipenda Yanga yenu, tokeni Insta. Haya mabando ya kila siku 1000 moja haya, siku 5 hizi usinunue. Hifadhi hiyo 5,000. Achana na Insta na YouTube. YouTube huko nenda ka subscribe huko. Insta tokeni, msitukane watu. Yale matusi mnayotuma Insta kutukana wachambuzi. Tunza 5,000 kwa siku 5, kila siku buku. Kaisapoti Yanga ili uamini Boka alichokifanya ambacho wewe mshambuzi maandazi uwezi kuacha msiba wa baba yako ukaishangilia Yanga taifa. Boka kaacha kwenda Kongo, ni hapo tu kaenda Mauritius, Mauritania, I'm sorry, kaenda kuipambania klabu yako. Boka ni mpita njia, wewe ndo mwenye Yanga. Nenda Benjamin kaisupport, uwe mshabiki mchezaji namba 12, uhakikishe Yanga nayo ina qualify hatua ya robo finali for two consecutive years. Hii ita cement numbers za kuendelea kushiriki timu 4.
Yeah.
Hii faida yake sio Yanga tu, ita cement kuhakikisha Tanzania tunaendelea kuingiza timu 4, 2 kombe la shirikisho, 2 klabu bingwa.
Mbili klabu bingwa.
Na sio hapo tu, inatuongezea namba na trust ulimwenguni kwamba Tanzania size we are good. Of course AFCON kuqualify ishakuwa sio issue, chani tunayo, we got 2027 AFCON ndani ya nchi yetu.
Yeah.
Tumehost AFL last year 2023 na nne, I'm sorry, na tatu.
Na nne. Na tatu ya.
Mwaka miaka inaenda 2023. So tuendelee kuaminisha kwamba sisi we are the best na wapi tunaelekea. So hongera sana Yanga, hongera sana Simba, jazaneni viwanjani. Hata Simba pia, sio kwa sababu mmequalify basi msiende mechi ya mwisho. No, muende sasa mkatoe pongezi za wazi kwa timu yenu. Imewapambania ugenini, ni ngumu na gharama kufika, wanarejea Benjamin. Nendeni sasa kwa hiki walichokifanya, timu mpya, benchi la ufundi mpya, timu ilikuwa miaka mitatu hapa haieleweki inaelekea wapi, and now Fadlu Davids na uongozi wenu umefanya kikosi chenu kinaendelea kuimarika. Nendeni Benjamin mkajaze kuwashukuru uongozi wa Simba kwa haya ambao wanaendelea kuwafanyia. Yes.
Basi tukushukuru sana JUSTINE KESSY kwa muda wako. Pengine ongea na watazamaji kitu ambacho mwezi huu wa kwanza pengine wafanye nini kuhakikisha kwamba wana improve kutokana na timu zao na kihali za kiuchumi, maana unasema mwezi wa kwanza ni mgumu sana kwa sababu watu wanalipa maada nini.
Numbers don't lie. Mwaka mzima una siku 365 na robo. Leo tarehe 13, tukizitoa siku 13 tunasaliza siku 358. Umeelewa vizuri?
Exactly.
Tunasaliza siku 358.
58.
Hakikisha kila siku endayo kwa Mungu unahifadhi. Wewe wa maisha ya kawaida, hifadhi buku tu. Maana yake 1000 mara siku 500, zile 13 zishaisha.
Siku 358 kwa 1000 358
358 mara 1000 utakuwa na 358,000. Hii unalipa kadi ya wanachama, unanunua kits za msimu ujao, unabakia na change hapa almost 200,000 ya kukufanya mwaka mpya ukaenjoy.
ya nauli
Yaani mwisho wa mwaka huu 2024 huu, no 25, Christmas mwaka mpya unaenjoy.
25.
158,000, kanunue jezi, kalipie kadi ya wanachama wa klabu yako. Inabakia 200,000, enjoy na sikukuu na familia yako, 200,000 tu. Nimekushauri buku kwa siku kwa wale wa maisha ya kawaida. Kuna mtu ataweza kuweka laki, kuna mwingine milioni, atajua mwenyewe. Mimi nimeongelea hawa wenzangu na mimi. Yaani kwa mwezi 30,000. That's it.
Naam, huyo ni JUSTINE KESSY.